Hatimaye kombe la NBC Premier League ambalo wamelinyakua Yanga Sport Club ya hapa Dar es Salaam imeweza kufika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro ambapo imetumia takriban siku 3 au hadi 4 kuweza kupanda kwenye mlima huo Kilimanjaro. Viongozi na wadau wa Simba waliweza kusema kwamba idea ambayo walitumia Yanga ni idea ambayo walitumia Simba kwa kuwa wao ndio walikuwa wa kwanza kupeleka kibegi kwenye mlima wa Kilimanjaro. Lakini kwa upande wake viongozi wa Yanga ndio ambao wamelitaka kombe hilo liweze kupanda juu ya mlima Kilimanjaro ambao ni mlima na pamoja kwa urefu barani Afrika. Hivyo na kudai kwamba kombe hilo limeweza kupanda kwenye mlima mrefu zaidi bara la Afrika, na kombe hilo hatimaye likafika juu kabisa ya kilele cha mlima Kilimanjaro, huku afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Ally Kamwe akidai kwamba anataka kila mwana Yanga aweke kombe hilo kama linavyoonekana hapo wallpaper kwenye simu yake ili kuweza kuwakumbusha kwamba ni kombe ambalo lilipanda juu ya mlima Kilimanjaro. Kombe hilo Yanga waliweza kulinyakua kwa msimu huu wa 2023 2024 ambapo waliweza kujiwekea rekodi nyingi kwa kutokupoteza mechi nyingi, lakini kwa kujivunia pointi nyingi, lakini na kufunga magoli mengi zaidi, na baadaye wakaweza kunyakulia kombe hilo ambalo limewekea rekodi kwa kuchukua kombe mara tatu mfululizo, lakini pia kwa kuweza kufikisha mataji takriban 30 tangu kuanzishwa kwa ligi ya Tanzania bara toka ilivyoanzishwa kwake, ndiyo timu ambayo imeweza kuchukua kombe hilo mara nyingi zaidi baada ya kuchukua takriban mara 30, huku kukiwa kuna timu yoyote ambayo ilishawahi kuchukua kombe hilo mara nyingi kiasi hicho kama ambavyo wameichukua klabu ya Yanga ambayo inatokea mitaa ya Twiga na Jangwani. Hivi ndivyo ambavyo Yanga wameweza kulipandisha kombe la NBC Premier League ambalo wamelitoa kwa msimu huu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro.